Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom watu wa mataifa yote, watu walioko Tanzania, watu walioko kila mikoa. Wewe ambaye Mungu amekupa uhai, ametupa uzima, ametufanya tuwe hai hata wakati na saa hii. Karibu, naomba nikukaribishe sana katika somo letu zuri na katika chaneli yetu ya Goshen Online TV. Na nipende kukukaribisha sana katika masomo yetu mazuri ambayo tumeandaa na yataenda kwa kichwa cha habari ujumbe wa siku za mwisho. Katika ujumbe wa siku za mwisho tutakuwa na masomo kadha wa kadha ambayo tutakuwa tunaendelea kujifunza, kwa sababu tunapokutana na watu katika mazingira mbalimbali kwenye taasisi, lakini watu binafsi tunapowashuhudia wanakuwa na maswali mengi, wamekuwa na mambo mengi kupenda kujifunza. Basi imempendeza Mungu tukapate kujifunza hata kwa kuwafikia na wengine kupitia maswali ya hawa ndugu, ili yamkini ikiwezekana, kama alivyoandika mtumishi Paulo anatuandikia na mwandikia Timotheo kwamba ikiwezekana Bwana apate kuwanasua katika mtego wa Ibilisi ambao kwa yeye amewatega ili wapate kuyatenda mapenzi yake. Kwa hiyo tutakuwa na masomo mazuri ambayo yataenda kwa kichwa cha habari ujumbe wa siku za mwisho. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Chris Deogratias, ni mtumwa wa Yesu Kristo katika kanisa takatifu la Mungu ambalo liko Songea. Na kwa kutambulisha zaidi ni kwamba tayari tuna tawi la kanisa takatifu la Mungu Songea mjini. Kwa hiyo kwa wale ambao yamkini huko Songea au kwa maeneo jirani na Songea ulikuwa haujui kama tuna huduma ya kanisa takatifu ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu, mtumishi Adam Aston Mbaya toka Kongo, ambaye ametuletea neno la Mungu kupitia ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Basi tayari tuna tawi hapa Songea mjini na tayari tuna ndugu kadhaa ambao tumekwisha kuanza ibada. Kwa hiyo nikukaribishe sana, unaweza ukaungana nasi kama uko Songea katika kuabudu pamoja, lakini pia ukajifunza pamoja nasi hata kupitia njia ya YouTube ili upate kujengwa, ili ile siku moja tutakutana katika ule mji mtakatifu wa washindi. Basi nipende kukaribisha sana katika somo letu la leo. Somo letu ni la kwanza kabisa. Kichwa cha habari cha masomo yote kitaitwa ujumbe wa siku za mwisho. Maana ni kweli kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Yale ukisoma Biblia, ukiangalia matukio ambayo yanakwenda duniani, utaona tayari yale yote yaliyotabiriwa na manabii yamekwisha kutokea. Kwa hiyo tunaishi katika nyakati za mwisho sana. Kwa hiyo ujumbe wetu utakuwa hivyo kwamba ujumbe wa siku za mwisho. Lakini somo letu la kwanza katika huo ujumbe Mungu ametupa kibali tuweze kuliandaa kwa ajili ya kuwafikia wengi, linaitwa zikimbie ibada za wafu. Zikimbie ibada za wafu. Neno wafu katika Biblia linaweza likamaanisha hata watu walio hai, lakini ikiwa ni watenda dhambi. Lakini hapa tunaenda tunamaanisha moja kwa moja zile ibada ambazo jamii mbalimbali au inawezekana ni imani mbalimbali wanazifanya kwa baada ya mtu kufa. Baada ya mtu kufa labda ni miezi kadhaa, basi tumekuwa na mila na desturi au hata kupitia dini zetu watu wanafanya ibada kumuombea marehemu wakiamini labda kuna uwezekano wa huyo ndugu yao kuokolewa kupitia hizo ibada. Kwa kuwa katikati ya kufundisha tumekutana na wengi wakiwa na hoja ya maswali, basi imempendeza Mungu tukapata kujifunza kwa pamoja ili tupate kujua, je, ni kweli ibada za wafu ni ibada za Kikristo, na Mungu ameagiza nini kuhusiana na ibada za wafu, na Mkristo, mtu anayetarajia kuiona, anayetamani kuiona mbingu, je, anapaswa kufanya ibada za wafu au anatakiwa kuzikimbia? Sasa kwa kuweka somo letu vizuri, hatumaanishi kila shughuli inayofanywa wakati wa maziko ni jambo la kulikimbia, hapana. Kwa mfano, ikitokea msiba umetokea leo, basi Biblia inasema lieni pamoja na wanaolia na furahini pamoja na wanaofurahi. Kwa ikiwa ni sherehe, tutashirikiana kwa yale mambo ambayo si dhambi, na ikiwa ni msiba, basi shiriki wewe Mkristo katika yale mambo ambayo sio dhambi. Kwa mfano, itakuwa ni kazi labda kuweka kuandaa mahali kwa ajili ya malalo, kwa lugha nyingine tunasema sio shida ukishiriki. Labda kusafirisha mwili sio tatizo ukishiriki. Labda kimeandaliwa chakula kwenye sehemu ya maziko, sio shida kushiriki. Lakini Ikiwa hayo mambo yote yamehusisha mila au ushirikina, basi ninakutahadharisha Mkristo, usiyakaribie. Hata kama ikawa ni kuchimba kaburi, unaambiwa kabla kuchimba kaburi labda mnywe dawa fulani au mfanye mila fulani za kikabila, basi hautapaswa kuzifanya. Lakini zile shughuli za kawaida kabisa hauzuiliwi kuzifanya. Kuhusu chakula msibani, si vibaya, isipokuwa kama hivyo vyakula vimepitia matambiko, sio vizuri. Lakini tunashauri wewe Mkristo, ombea sana vyakula, na ikiwezekana jamii nzima hicho chakula lazima kikombolewe kwa damu ya Yesu, kwa sababu shetani au kuzimu huwa wana tabia, kukiwa na sherehe mahali au kukiwa na misiba mahali, wana uwezo wa kubadilisha hivyo vyakula na vikawa makufuru. Lengo la kuzimu ni kwamba kunajisi ulimwengu wote, ili ikiwezekana wanadamu wote wao wamechafuliwa na kwenda kuzimu. Kwa hiyo kama ni vyakula, kama ni shughuli za kijamii, jitakase. Unasafirisha mwili wa marehemu, jitakase. Unakwenda kwenye maziko, jifunike kwa damu ya Yesu, kwa sababu vifo vingi, vifo vya watu wengi karibia asilimia 98, japo tujafanya utafiti, lakini kwa mujibu wa mambo ya kiroho ni vifo ambavyo vinasababishwa na nguvu za giza. Kwa hiyo sehemu kubwa, ukiwa msibani, ujue uko sehemu ambazo mapepo ni wengi na washirikina ni wengi. Kwa hiyo mambo mengi yanayofanyika ni ushirikina. Kwa hiyo ni vizuri ukajifunika kwa damu ya Yesu, ukaenda kwa damu ya Yesu na ukarudi ukajitakasa kwa damu ya Yesu. Lakini hapa tunachokizungumza hasa ni zile ibada mara baada ya maziko kukamilika. Labda kuna baadhi ya mila, kwa mfano huku kwetu kusini kuna mila tunaita ibada za 40. Baada ya siku 40 basi watu wanakutana wanafanya mila hizo. Ibada Mkristo wa kweli hataki kuzifanya. Lakini pia kuna zile ibada zimepenya, adui amezingiza hata kupitia mgongo wa dini, kwamba watu waombee marehemu, waombee ndugu zao, kwamba hata kama ndugu alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mzinzi, alikufa hakumkiri Yesu kwa kinywa kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wala hakubatizwa sawasawa na ubatizo wa mbinguni, au wala hakuishi maisha matakatifu, basi kwa kupitia sala za watu wengine, wengine wameambiwa kwamba kuna uwezekano wa kumwokoa. Sasa katika somo letu tumeweka kichwa cha habari, ikimbie ibada ya sanamu. Kwa hiyo katika namna ya haraka tu, jambo la kufahamu ni kwamba tukisema kikimbie kitu, maana yake sio kizuri. Kwa mujibu wa Biblia, mafundisho ya Biblia hayapendi ibada za wafu. Kwa hiyo ni kitu cha kukikimbia, sio kitu cha kukikimbilia. Wala sije mtu akakuaminisha kwamba kwa kupitia kuwaombea wafu basi unaweza ukabadilisha hukumu ya Mungu. Kwa hiyo watu wengi sana katika jamii zetu wameamini hivyo. Wengine wanaamini labda mtu akizikwa na watu wengi sana au akizikwa na maelfu ya watu au akizikwa na watu maarufu sana kwenye dini, basi ana nafasi ya kwenda mbinguni. Lakini ukweli ni kwamba haijalishi utazikwa na nani, haijalishi utazikwa na watu wangapi, haijalishi utaombolezewa kiasi gani, lakini light ukiwa umekufa hauna Kristo, hakuna namna. Hata maaskofu wakakusanyika dunia nzima wakakusindikiza kwa nyimbo na mapambio, haitakusaidia. Na tuliwahi kufika mazishi sehemu fulani, watu waliona magari yametapakaa kwenye karibu na eneo la maziko, basi watu wakasema, oh jamani, huyu mtu alikuwa rafiki wa watu, bila shaka ameingia mbinguni. Hamna, hapana, hakuna uhusiano wa idadi kubwa ya watu wanaokuzika wala maombolezo. Haijalishi watu wanalia kwa kiasi gani, watu wamefurika msibani kwenye maziko yako kwa kiasi gani, hakuna uhusiano kabisa na wewe kuingia mbinguni. Hata kama ukifa una Kristo, hata kama maiti yako haitazikwa, itatokea ajali, utaungua moto, utaliwa na samaki baharini, lakini kwa kuwa ulikufa una Yesu, mbingu unaiona. Lakini ukiwa hapa duniani umeishi maisha ya dhambi, umekufa haujaokoka, hakuna uhusiano wote, hata ukazikwa na watu wenye heshima kiasi gani. Lakini jambo la msingi ni hili. Ukweli ni kwamba hakuna ibada za wafu wala maombi wala sala wala sadaka ambayo baada ya wewe kufa, wewe unayenitazama, yamkini Mungu amekuweka uwe hai upate kujifunza kitu katika ujumbe huu. Kwa hiyo tambua hili neno kwamba hakuna sadaka, hakuna sala, hakuna maombi ambayo mwenye dhambi anaweza kaenda mbinguni mara baada ya kufa. Maandalizi yote mwanadamu amepewa nafasi ya kuyafanya akiwa hai. Yesu Kristo anatufundisha, anasema patana na mshtaki wako, njiani kabla hajakufikisha kwa hakimu. La sivyo usipofanya hivyo, akikufikisha kwa hakimu na hakimu naye kisha kukusomea kifungo, hautatoka gerezani hata ulipe senti ya mwisho. Hapa duniani unaweza ukatoka, lakini mbingu ni mbingu za haki na mhukumu wa haki ni yeye Yesu Kristo. Kwa anatufundisha kwa mafumbo kwamba wanadamu upatane na Yesu Kristo ungali hai kabla hujafika siku ya hukumu. Kisha kuisha kusimama mbele ya kiti cha hukumu, ukihukumiwa jehanamu sasa, kwa maana waliokufa sasa wako jehanamu na wako kuzimu na bado jehanamu haijaanza kupokea watu. Kwa hiyo ukihukumiwa kuzimu, manake baadaye utahamishiwa tu jehanamu. Kwa hukumu yako haiwezi kubadilishwa, haijalishi duniani ndugu zako watakuombea kwa kiasi gani. Mungu si mwanadamu, hapokei rushwa wala habadilishi hukumu. Kwa hiyo tukirudi kwenye Biblia, nitaomba tusome kitabu cha Zaburi ya 49. Kisoma Zaburi ya 49 ule mstari wa 7, tusome kwa pamoja. Kama una Biblia yako fuatilia pamoja nasi tupate kujifunza. Biblia inasomeka hivi: hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama. Amina, eh? Kwa hiyo Biblia ni Biblia ninasoma Zaburi ya 49 mstari wa 7. Nikirudia nasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Kwa hiyo hamna namna ya kuweza kumkomboa ndugu yako akishakwisha kufa, wala huwezi kutoa gharama yoyote kwa ajili ya ukombozi wa ndugu yako, wala fedha. Hatukombolewi kwa dhahabu wala kwa fedha wala kwa maombolezo. Pendwa, tujifunze kupitia hata mambo tunayofanya sisi wenyewe hapa duniani. Ni rahisi tu kujifunza. Ukiwa umefanya kosa hapa duniani, halafu ukashtakiwa na mshtaki wako akakupeleka kwa hakimu na hakimu akakuhukumu kifungo, ukishakwisha kuingia gerezani, hakuna tena nafasi ya hakimu kuanza tena kuhojiana na wafungwa ili apate kubadilisha hukumu. Hicho kitu hakipo. Lakini vile vile hatukombolewi kwa fedha wala kwa sadaka iwayo yoyote, kwa sababu sadaka ya ukombozi ni ile ambayo Yesu Kristo alishakwisha kuimaliza msalabani, kama tulivyosoma katika Zaburi ya 49 mstari ule wa 7. Kwa hiyo kama ni Mkristo, katiba ya Mkristo ni Biblia. Ndio maana Mtume Paulo anatuonya, anasema mtu yeyote asije akawadanganya kwa elimu yake ya bure, bali Mkristo mwenye akili atafuata lile ambalo neno la Mungu linasema. Sababu hii ndio katiba ambayo Mungu ataitumia wakati wa hukumu. Kwa ikiwa unawasikiliza watu wa mila, mababu na mabibi, unasikiliza viongozi wako wa namna nyingine wa kisiasa au wa idara nyingine, ni wewe. Lakini neno la Mungu ambalo litatumika katika hukumu linasema hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Sasa mwingine anaweza tukaulizana maswali, tunakombolewa kwa namna gani? Kama tulivyo katika somo letu tunajifunza mambo kadha wa kadha. Jambo la msingi ambalo tunapaswa kujua ni kwamba kwanza kabisa ufahamu kwamba Mungu amekataza ibada za wafu. Kwa kibiblia, ibada za wafu ni chukizo mbele za Bwana. Kwa kusoma tunaweza tukasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Soma pamoja nami ukiwa una Biblia yako. Tukianza kusoma ule mstari wa 9, anasema, nitasoma kwa haraka, baadhi ya mistari nitaiacha, nitaenda kule kwenye ule mstari unaendana na somo letu. Yapo machache tunaweza tukagusia. Tukisoma kwa haraka inasomeka hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihili, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu. Kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Kwa hiyo unapofanya ibada za wafu ujue kabisa ni kwamba unafanya dhambi, unafanya jambo ambalo Mungu amelikataa. Kuna mengine hapa tuliyagusia kidogo. Amesema asionekane kwenu mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mtu mwenye kubashiri, mtu atazamaye bao kwenda kuagua. Makabila mengi wana hiyo desturi, mtu ameibiwa mali basi anaenda kwa waganga wa kienyeji kuagua. Mganga yote wa kienyeji ni wakala wa ibilisi. Ukienda kwa mganga wa kienyeji ujue umeenda kwa shetani.
Ukienda kwa shetani basi uliyemtumikia duniani. Ukisoma Warumi sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 anasema jifahamuni ya kwamba Bwana yule ambaye mlimtumikia duniani ndio mnafanyika kuwa watumwa wake, naye anakuwa bwana wako. Kwa kama unakwenda kwa mganga wa kienyeji umekwenda kwa Ibilisi, na kama maisha yako ulimtegemea Ibilisi akutunze, akulinda, akufanyie kinga, basi atakapokuwa shetani baada ya maisha haya, na ndipo na wewe utakapokuwa. Lakini ukimtumainia Yesu Kristo una faida, kwa sababu alisema atakapokuwa hapo yeye na waliomtumainia watakuwa hapo hapo. Kwa sionekane mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji wala mtu anayepandisha pepo. Utakuta katika jamii zetu mwingine anakuambia asili nyama ya kuku iliyopikwa labda ichemshwe kwa sababu nina mashetani, au sifanyi hii kwa sababu nina mashetani. Mtoto mwenye mapepo hata kama ni mwema, hafanyi dhambi, sio mlevi, kwa kigezo tu cha kuwa na mapepo basi hawezi kuingia mbinguni, wala mchawi wala mtu awaombaye wafu. Kwa hiyo ikiwa unaendelea kusikiliza maoni ya watu kadha wa kadha, unaweza ukaendelea kuwafuata kwa sababu umechagua hilo. Lakini hii ni Biblia inasema anayefanya ibada za wafu, ibada za mizimu ni chukizo kwa Bwana. Lakini pia tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 21, tukisoma Mathayo sura ya 30 na sura ya 22 kuanzia mstari wa 32 unasomeka hivi: mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Mungu hana mkutano tena, hana kikao tena na mtu baada ya kufa. Kwa hiyo kisha kufa, habari yako imeisha. Unasimama mbele ya kiti cha hukumu, utahukumiwa. Kama utakwenda kuzimu kusubiri hukumu kuu, au utakwenda paradiso kwa ajili ya siku ya washindi, lakini utasimama mbele ya hukumu, na hukumu yako kisha kufanyika. Hukumu ya Mungu ni hukumu ya haki, haihitaji wakili. Kwa hiyo unapofanya ibada za marehemu ni kama vile sisi tunamwambia Mungu, wewe hujui unachokifanya, huyo fulani hastahili kwenda jahanamu au kuzimu, ila wewe Mungu unayepokea rushwa, chukua hii shilingi 2000 alafu badilisha hukumu, lisaliti neno lako. Huyu fulani aliyekufa katika dhambi, kwa hii shilingi 2000 hebu badilisha hukumu, umpeleke mbinguni. Lakini kumbuka Mungu ameapa kwa kinywa chake, anasema katika mji mtakatifu wa mbinguni hakuna kinyonge kitakachoingia. Kwa hiyo ni kweli, na Mungu analiangalia neno lake. Tukumbuke katika Biblia hii rafiki mkubwa aliyewahi kupendwa na Mungu ni Musa. Lakini siku Mungu alimwambia Musa, katika mji mtakatifu wa Kanaani hakuna kinyonge kitakachoingia. Wakiwa njiani Musa alipokosa, Mungu alimwacha Musa akaenda naye. Lakini ilipofika hatua Mungu akakumbuka neno lake, akamwambia Musa, nimesema katika mji mtakatifu, katika mji wa Kanaani hakuna kinyonge kitakachoingia. Ndivyo nimekumbuka dhambi yako ya Horebu, na kwa sababu hiyo hautaingia Kanaani. Kwa hiyo kama Mungu alimzuia Musa rafiki yake mkubwa ambaye amekiri katika neno lake kwamba ikiwemo nabii miongoni mwenu nitasema naye kwa maono, kwa ndoto na kwa ufunuo, lakini sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye kwa kuwa ni mwaminifu kuliko wote, yeye nitasema naye uso kwa uso, na hata uzuri umbo lake ataliona. Lakini siku alipokosea Mungu alilitazama neno lake. Kwa kama aliweza kumzuia Musa, aliweza kusema na Musa, kumwadhibu Musa rafiki yake, basi wewe na mimi tuishi kwa tahadhari kama Biblia inavyosema, timizeni wokovu wenu kwa kunyenyekea na kuogopa, kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye kuogofya, na hukumu yake ni hukumu yenye kutisha, wala hukumu haina huruma. Kwa hiyo tunapojifunza hapa ni kwamba Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, sio Mungu wa wafu. Kwa hauna mapatano naye tena baada ya kufa. Kama ni unatengeneza maisha kwa ajili ya wokovu, tutasoma somo litakalofuata, saa ya wokovu ni saa gani. Lakini kwa utangulizi ni kwamba muda ambao mwanadamu anaweza akatengeneza kwa ajili ya wokovu ni sasa ukiwa hai. Utasoma wakati wako wa Korinto wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 2, anasema saa ya wakati uliokubalika na likusikia, saa muda uliokusudiwa ndio sasa. Naam, wakati wa wokovu ni sasa, yani ukiwa hai, sio baada ya kifo. Baada ya kufa ni hukumu. Utasoma wa kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27, anasema ni kama vile Kristo alivyokwisha kufa mara moja, na baada hapo atakuja kwa wao wamngojeao, kwani ni kwa wokovu. Ndivyo hivyo wanadamu wamewekewa kufa mara moja, na mara tu baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo asije akakudanganya mtu kwa elimu yake ya bure kwamba ukifa wewe ishi maisha yako, usimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usibatizwe sawa sawa na ubatizo wa mbinguni, wala usiishi maisha matakatifu, fanya tu mambo yako ya kawaida, lakini ukifa Maadamu kuna shilingi unaweza ndugu zako wakakutolea mchango, tutafanya ibada za marehemu, tutafanya maombolezo na utakwenda mbinguni. Hapana, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo wakudanganya, Biblia inasema anayetaka kutwaliwa mateka na atwaliwe mateka, lakini neno la Mungu ndilo litakalo simama. Sasa tunaweza jambo la msingi ni tunaweza mwingine akaniuliza swali, sasa tunaokolewaje? Si ambao tumekwisha kukosea, tumekwisha kufanya dhambi, tunaokolewaje mbele za Mungu? Kama umekwisha kutenda dhambi, umekwisha kumkosea Mungu sana, ni kweli Biblia inasema wote walikengeuka. Kisoma kitabu cha Isaya sura ya 53, kaisome vizuri sana. Anasema Mungu alipotazama duniani hakuona mwenye haki hata mmoja. Sisi sote kama kondoo tulipotea, tulianguka katika njia mbaya, wote tulikuwa gizani, lakini mwenye haki moja Yesu Kristo akaja akafa msalabani, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo namna ya mwanadamu anaweza akaokolewa ni kwa njia moja tu, kwa ile sadaka iliyotolewa na Yesu msalabani, sio fedha, sio dhahabu, sio sala. Mtu yote asije akakudanganya, wala akainuka nabii, akainuka mtume, akainuka mchungaji yoyote akasema hapa tunafanya ibada shilingi 5,000 kwa ajili ya kuombea wafu waliokufa, ndugu waombee ndugu zako waliokufa, basi kwa maombi haya Mungu anapokea. Hapana, huyu atakuwa ni mtumishi wa shetani, kwa kuwa Yesu alisema mtumishi wa kweli wa Mungu huyanena yaliyo ya Mungu. Ikionekana anapingana na neno na kweli ya Mungu, huyo si nabii wa kweli, ni nabii wa uongo. Na yeyote anayemsikiliza na kumtii Yesu Kristo alisema anayekubali kuongozwa na kipofu, kipofu akikubali kuongozwa na kipofu, basi wote wawili wataishia shimoni. Hakuzungumzia shimo la takataka, alimaanisha jahanamu. Mtu asiyejua jambo au anayefundisha uongo, na wewe ambaye haujui lakini ukakubaliana na yeye anayefundisha uongo, basi wote wawili mtaishia jahanamu ya moto. Sasa tunaokolewaje? Tutasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 18. Ukisoma kwa umakini Biblia imekwisha kunena wazi. Nasema hivi, kuanzia ule mstari wa 18 nasomeka hivi. Anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa dhahabu au fedha, mpate kutoka katika mwenendo usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila asiye na waa, yani ya Kristo. Amina. Kwa hiyo Biblia inasema tusije tukafikiri kwamba tunakombolewa au tunaokolewa kwa fedha shilingi 2000 impeleke mtu mbinguni, au kwa maombi, au kwa kitu kingine chochote. Hapana, ila ni kwa ile sadaka pekee ambayo ni ya damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo iliyomwagwa msalabani peke yake ndio ambayo ina uwezo wa kumkomboa mwanadamu, na hiyo damu inafanya kazi ndani yako ukiwa hai, kwa sababu lazima umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 imewekwa wazi, lakini lazima umkiri kwa kinywa chako ukiwa hai. Lazima ukabatizwe sawasawa na ubatizo wa mbinguni. Ubatizo ni agano linakuunganisha wewe na Mungu wako, lakini pia lazima ikiwa unaendelea kuishi, lazima ukaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo mambo yote huwezi ukayafanya ukiwa umekufa. Kwa hiyo wakati kuyafanya ni sasa ukiwa hai. Baada ya kifo ni hukumu, hakuna muda wa matengenezo baada ya mtu kufa. Kwa hiyo Biblia inasema aliye wa kutwaliwa mateka na kachukuliwe mateka, lakini mwenye sikio na alisikie neno hili ambalo umepata nafasi ya kulisikia. Tuchukue mfano mmoja au niseme jambo moja kwamba ikiwa mwanadamu anakombolewa kwa shilingi 2000 ya ibada za wafu au kwa kutoa vitu fulani fulani, Mungu anapokea mali, anapokea dhahabu, basi Wakristo wote tukubaliane kwamba Yesu tunayemwabudu hana akili. Kwa lugha nyingine, watoto wa kijiweni wangemuita hata chizi, wangeweza kutumia hata lugha ngumu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tuwe na mfano mdogo. Chukulia wewe unayenisikiliza, unanitazama, una ndugu yako ambao unampenda sana. Ndugu yako labda katikati ya mji mnakoishi kuna sheria hataki kuendesha pikipiki bila kuvaa kofia. Akaenda mjini hakuvaa kofia, kisha polisi wakamkamata, alafu amemweka kituo cha polisi. Baadaye anapata